Wa makampuni, wafanyabiashara na wawekezaji mliopo, ndugu zetu au viongozi wetu wa dini, tambue pia uwepo wa waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijasikia wana Ubungo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Ndugu wananchi, la kwanza niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha sote kuweko leo hapa kwa jambo hili tulilolifanya. Nimefurahi sana kujumuika nanyi kushuhudia uzinduzi wa mradi huu wa kipekee wa Kituo cha Biashara na Usafirishaji Afrika Mashariki. Uzinduzi wa kituo hiki unafanyika baada ya jana tarehe 31 Julai kufanyika uzinduzi wa kituo cha lojistiki cha Kwala na kuzinduliwa kwa safari za mizigo kwa kutumia reli ya SGR, na vile vile nilizindua kongani kubwa ya viwanda pale Kwala. Miradi hiyo inaashiria hatua muhimu katika kukuza biashara ya kikanda na kutekeleza dhamira yetu ya kuendelea kuwa kitovu cha usafirishaji na biashara. Mradi huu ni wa kimkakati katika kutatua changamoto nyingi za biashara na usafirishaji zilizokuwa zikikabili nchi yetu na jirani zetu kwa muda mrefu. Masuala ya ukosefu wa miundombinu rafiki kwa wafanyabiashara, ucheleweshaji wa mizigo na gharama kubwa za uendeshaji wa biashara yanakwenda kupatiwa ufumbuzi kwa miradi iliyozinduliwa jana na leo. Kupitia kituo hiki, wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi wataweza kufanikisha shughuli zao kwa urahisi zaidi kwa kutumia mifumo ya kisasa ya kidigitali. Kwa msingi huo, ninawapongeza sana wawekezaji kwa ujenzi wa kituo hiki cha biashara na usafirishaji ambacho kitakuza ushirikiano wa kibiashara baina ya sekta binafsi za China na Tanzania. Vile vile kituo hiki kitatumika kama eneo la kuwahamasisha au kuhamasisha mauzo ya mazao na bidhaa zilizoongezwa thamani hapa nchini kwenda masoko ya nchini China na masoko mengine nje ya nchi. Na wakati natembelea jengo hili niliambiwa pale juu ndiyo eneo ambalo, orofa ya juu kabisa, ndio eneo ambalo kazi hii ya kuongeza thamani itafanyika na kufungashwa na kupelekwa nje ya nchi. Lakini wakati nimetembelea ndani ya eneo hili, nimekutana na vijana wa Kitanzania wanaotumia rasilimali za Tanzania kama mkonge na mazao mengine ya kilimo kutengeneza vifaa vya kuuzwa nje. Na nimekuta vifaa vizuri sana vimetengenezwa, na nawashukuru wawekezaji kwa kuwapa nafasi vijana wa Kitanzania kuweza kuweka vitu walivyotengeza wenyewe viende masoko ya nje. Nashukuru sana na niwaombe vijana watumie fursa hiyo. Lakini jengine nalotaka kusisitiza hapa ni uzalishaji wa viwango. Amesema Lisa hapa kwamba wametumia fursa hii kutumia rasilimali za Tanzania, kutumia mali ghafi za Tanzania, kuzalisha Tanzania na kuuza nje. Lakini niwaombe sana na nisisitize kuzalisha kwa viwango, sababu bidhaa yoyote itakayotoka na alama au maneno kwamba imezaliwa Tanzania lazima itoke na viwango kama jina letu Tanzania lilivyo na viwango. Kwa hiyo niwaombe sana wazalishaji wazalishe kwa viwango vinavyokubalika. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, uwepo wa mradi huu utaongeza mapato kwa serikali kuu na makusanyo kwa halmashauri ya Ubungo, kuchochea mauzo ya Tanzania nje ya nchi na kuongeza upatikanaji wa fedha za kigeni pamoja na kutengeneza ajira kwa vijana wa Kitanzania kama ilivyoelezwa hapa. Mradi huu ni kituo kikuu cha biashara na usafirishaji kwa nchi za Afrika Mashariki kwa kuunganisha wazalishaji, wasambazaji, wauzaji, watumiaji na walaji kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Uwepo wa maghala ya kisasa, huduma zote za usafirishaji na ofisi za biashara katika eneo moja kutapunguza kwa kiasi kikubwa gharama na muda wa kusafirisha mizigo. Hali hii itafanya bidhaa zetu kuwa na ushindani zaidi katika masoko ya ndani na ya kimataifa. Kutokana na huduma zinazopatikana hapa na urahisi wa kufanya biashara, kutaongeza ushindani wa bandari ya Dar es Salaam kwa kupunguza muda wa ushughulikiaji wa mizigo kutoka siku 7 hadi chini ya siku 3. Kituo hiki kitachangia jitihada zetu za kuhakikisha Tanzania inakuwa chaguo namba 1 kwa wafanyabiashara na wasafirishaji wa bidhaa kwa Afrika Mashariki na Kati. Katika hatua nyingine, matumizi ya mifumo ya kisasa ya kidigitali katika usimamizi wa shughuli za maghala, ufuatiliaji wa mizigo na usafirishaji yataleta ufanisi wa hali ya juu katika biashara. Hii inakwenda sambamba na jitihada zetu za kujenga uchumi unaotegemea maarifa na teknolojia na utekelezaji wa mkakati wetu wa uchumi wa kidigitali. Kwa ujumla, tunatarajia mradi huu utakuza biashara ya kikanda, utaweza kuhudumia wafanyabiashara kutoka nchi zote wanachama wa soko la Afrika Mashariki, COMESA na SADC, na kusaidiana kufanikisha ndoto ya soko la pamoja la Afrika. Nizungumze na ndugu zangu wa soko la Kariakoo, na mwenyekiti nimemuona hapa, na niungane na Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda kwamba kuwepo kwa kituo hiki si mshindani wa soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo kama alivyosema Terry, mkurugenzi mkuu wa TISEZA, limejenga jina kwa muda mrefu. Limejenga jina kwa muda mrefu, lakini bado linahitaji kusoma kutokana na uwepo wa kituo hiki. Kwa kituo hiki badala ya kuwa mshindani wa Kariakoo, kiwe mwalimu wa soko la Kariakoo. Na ikiwezekana, mwenyekiti, jumuiya yako waunganishe hapa, wasome jinsi ya kufanya biashara kutumia teknolojia ya kisasa na kuto kupoteza mapato ya serikali. Kwa sababu kwenye kituo hiki hatutegemei mapato ya serikali kuvuja, kwa sababu wanakwenda kutumia mtandao na wanaenda kutumia teknolojia ya kisasa katika kuzungusha biashara zao. Na itakuwa rahisi kwa serikali kuingia kwenye mtandao wao na kuona mambo yote yanayotokea ndani ya kituo hiki. Kwa hiyo niwaombe sana, njooni msome hapa ili Kariakoo na yenyewe ikue na iweze kuchangia kwa kiasi kikubwa kwa serikali. Nakushukuru sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mafanikio ya mradi huu yanategemea ushirikiano wa karibu kati ya serikali, sekta binafsi na wananchi kwa ujumla. Napenda kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano na kujenga mazingira wezeshi kwa wawekezaji na wadau wote, si tu wa mradi huu bali kwa miradi yote iliyowekezwa nchini. Tumeunda mamlaka mpya ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi TISEZA ili kuimarisha dhana ya One Stop Center na kufanya wawekezaji wote wahudumiwe kwa ufanisi mkubwa. Kwa lengo letu ni kukuza huduma ili wawekezaji waje kwa wingi, wazalishe kwa wingi na nchi inufaike. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, ninapoelekea kuhitimisha, nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali ya watu wa China kupitia Mheshimiwa Balozi kwa ushirikiano wa kimkakati. Yameanza muda mrefu, lakini na haya tunayoyaona. Kwa nashukuru sana kwa ushirikiano ule wa nchi zetu mbili, China na Tanzania, unaokuza ushirikiano wa kibiashara kama alivyosema balozi, na alitoa takwimu za ukuaji wa biashara zetu. Ni kwa sababu tuna ushirikiano wa kimkakati, nami nawashukuru sana. Kwa mara nyingine niwashukuru kwa dhati wawekezaji wa mradi huu, na ni imani yangu kwa kituo hiki cha biashara na usafirishaji Kitakuwa mfano bora wa ushirikiano wa kibiashara kikanda na kitaleta neema na ustawi kwa nchi zetu za Afrika Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika. Uwekezaji huu vile vile utaungana na serikali katika kujenga imani na kuwavutia wawekezaji na wafanyabiashara wa kimataifa kufanya shughuli zao hapa Tanzania. Hongereni sana EACLC, hongereni sana kwa uwekezaji mkubwa huu. Lakini pia niwapongeze kwa uvumilivu. Wameingia Tanzania miaka ya 2017 18 na muda wote, na hata kile kituo cha mabasi kilipohamishwa hapa ndipo walipoomba eneo hili, lakini walizungushwa na muda wote hawakuvunjika moyo mpaka 2021 ndipo nikasema wapeni. Wamepewa, wamejenga. Mungu apishe mbali, lakini waseme waondoke leo Tanzania. Wanabeba hili jengo, wanabeba yaliyomo. Sasa tuangalie ung'ang'anizi tuliokuwa tukiufanya wa kuwepo kwa kile kituo kilichohama na viduka vidogo vidogo, na leo lililotokea hapa kwenye kituo hiki. Ninaamini ndugu zangu wa halmashauri ya Ubungo na wale waliohusika wakati ule leo hawajuti kwa kuwepo kituo cha aina hii. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa ustahimilivu wao, na jambo limetokea na jambo limekuwa. Wito wangu kwa uongozi wa kituo hiki cha EACLC pamoja na wadau wa sekta binafsi na umma ni kufikiria kuanzisha matawi ya kimkakati katika maeneo yenye mnyororo wa thamani. Tusitegemee kituo hiki kilichopo Dar es Salaam peke yake, lakini tuanzishe matawi kule kwenye maeneo ambako bidhaa mnazozihitaji zipo, tuanzishe matawi huko. Lakini vile vile ili kuendeleza dhamira yetu ya kujenga uchumi wa viwanda unaunganishwa vizuri na soko la kikanda na bara zima la Afrika, ni vyema mkaweka sasa matawi yenu kwenye maeneo kama nilivyosema jana tumezindua safari za SGR, mkawa na ofisi pale pia ili kufuatilia kwa karibu na kuhimiza usafirishaji wa bidhaa. Lakini pia katika bandari ya Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na Zanzibar, na hata bandari za maziwa, kwa sababu bidhaa hizi zitakwenda kwa nchi jirani, Kongo, Uganda, Zambia na wengine huko. Kwa hiyo ni vyema mkawa na vituo ambavyo vina hamasisha, vinaweka kasi katika kukuza biashara yetu. Nazishukuru pia Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Wizara ya Viwanda na Biashara na wadau wote muhimu kwa kushirikiana na mwekezaji katika kufanikisha mradi huu mkubwa hapa nchini. Aidha, naisihi jamii inayozunguka mradi huu kuunga mkono uwekezaji huu ili utoe mchango wake katika maendeleo ya kiuchumi ndani ya wilaya hii ya Ubungo, lakini kwa Tanzania kwa ujumla. Nawatakia mafanikio makubwa katika kuendeleza mradi huu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, kabla sijahitimisha kabisa, naomba mniruhusu niseme jambo la ziada. Kama mnavyojua, kesho tarehe 2 mwezi wa 8 usiku nchi yetu itazindua michuano ya timu za taifa za mipira wa miguu barani Afrika, yaani CHAN, pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Tanzania tumepewa heshima kubwa ya kuwa mwenyeji wa mechi hii ya ufunguzi wa michuano hii kutokana na sifa yetu ya utulivu, amani, heshima yetu na ukarimu tulionao. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tuwakaribishe wageni wetu watakaokuja kushiriki na kushuhudia michuano hii na wazishuhudie zile sifa na ukarimu wetu. Vile vile niwatake tujitokeze kwa wingi kushuhudia ufunguzi huu na kuwashangilia na kuwatia moyo vijana wetu wanapoanza michuano hii. Kwa vijana wetu wa Taifa Stars wanaoenda kutuwakilisha.
Niwaambie kuwa tuna imani kubwa na wao. Kama alivyotangaza Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Profesa Kabudi kwamba mcheza kwao hutunzwa. Hivyo basi, kombe likibaki hapa, kuna tunzo yenu kutoka kwa mama yenu. Taifa Stars oye! Vile vile nitoe rai kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kuangalia mechi mbalimbali ambazo zitachezwa hapa nchini wakati wa CHAN hii tuliyoiandaa Tanzania, Kenya na Uganda kwa pamoja. Mabibi na mabwana, baada ya maneno hayo mafupi, sasa ninayo heshima ya kutangaza rasmi kwamba Kituo cha Biashara na Usafirishaji Afrika Mashariki kilichopo hapa Manispaa ya Ubungo sasa kimefunguliwa rasmi. Na hongereni sana.
Makofi. Naomba Mheshimiwa Rais, pembeni yako iko gia ambayo tutakuomba uisogeze mbele ikiwa ni ishara sasa ya ufunguzi rasmi. Mheshimiwa Rais, tunaomba usogeze gia mbele ikiwa ni ishara sasa ya safari yetu ya uchumi wa juu. Naomba tupige makofi na vigeregere. Tanzania oye!
Tumwombe Mwenyezi Mungu atubariki. Tumwombe Mwenyezi Mungu atubariki, aibariki nchi yetu na abariki uchumi wetu ukue kama una yetu, na abariki uchumi wetu ukue kama unavyokusudiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naomba tuketi. Naomba tuketi Mheshimiwa Rais. Tukio linalofuata hivi sasa ni picha za kumbukumbu. Nitaomba management ya kituo cha biashara na usafirishaji, management ya kituo cha biashara na usafirishaji, naomba tusogee kwa ajili ya picha. Management, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu pamoja na management ya TISEZA na mwenyekiti wa bodi, tafadhali naomba tusogee. Management of East Africa Commercial and Logistics Center, please.
Naomba management tuchangamke, management, management, please. Forward please. Wakati huo niombe makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, management ya TISEZA pamoja na mwenyekiti wa bodi, tafadhali tujiandae. Aria please. Tunaomba kitu chochote kilichoko tunaacha hapa. Tunaomba tuache chini mikoba tuache. Please leave your devices here. Please line in two. Stand in two lines please. Stand in two lines. Mistari miwili. Jipange kwenye mistari miwili. Are you part of this one? Alia please. Wakati wa asante bado. Ngoja. Asante. Thank you very much. Please, light side, light side. Tutumie upande wa kulia, right side please. Makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, management ya TISEZA pamoja na mwenyekiti wa bodi. Makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, management ya TISEZA pamoja na mwenyekiti wa bodi, tafadhali